Swali nataka nikuulize, lakini litakuwa kidogo nje ya mada, liko nje ya mada yetu ya leo,
Ndio.
lakini pia nimelenga masala mazima ya Ramadhani.
Naam.
Mathalan, wamelala katika lailatu siyam,
Ndio.
amefanya ile ijtimaati ya nikahi, lakini amepambaukiwa na subhi, ameamka asubuhi akiwa hajakoga janaba,
Ndio.
ikamfikia mpaka kuchomoza kwa jua, ikapanda lile jua katika mustawa wa duha, bado yeye hajajitoharisha kutokana na lile janaba. Inakuwaje somu yake mtu huyu?
Mtu huyu somo yake ipo, ila aoge tu basi, sababu jambo salijifanya kabla ya adhana ya pili.
Na
Kwa sababu mambo yote tunaangalia adhana ya pili. Kwa hiyo kama alifanya ile jambo nje kabla ya adhana ya pili na akalala, basi amepitiwa huyo. Akiamka aoge aendelee na somo. Sawa. Naam.
Jambo la pili, mimi sasa hivi naliona kwa vijana wengi ambao wamefikia umri wa miaka wastani kama 18 hivi. Unaona hapa miaka 18, kunao vijana kama hao wanapita labda madukani au magengeni hivi, wananunua vitu masigara na nini, alafu wanakuwa wanavuta bila kadanasi ya watu, watu wanakuwa wanawaona. Vijana kama hawa, je, leo kama watakufa katika mwezi wa Ramadhani mfungo mosi, tuwachukulie katika dini gani? Hawa ni Waislamu au taratibu gani za mazishi zifanyiwe? Kwa sababu wazee wao ni Waislamu, lakini kwa vitendo maanake wanafanya, wanavuta sigara au wanatumia chakula, mtu anaweza kununua biskuti fahisha, anajifahaisha.
Yaani hana sababu yoyote lakini afungi tu.
Kijana kabisa mwingine kijana miaka 18 20, sasa hawa katika jamii gani?
Ndio, hana udhuru wowote kisheria.
Katika ndio Waislamu ama katika madhehebu gani? Katika utaratibu labda kama mazishi, tokea bahati mbaya wamefariki, kwa kuwaswalie, ni taratibu gani? Hukumu yao iko vipi ndani ya Uislamu?
Sasa swali la kwanza ulisema kuhusu mlevi.
Hayo maswali watu ambao watu wanao.
Walevi wale dini inasema la dharara wala dhirara, hakuna madhara la kudhuriana. Uislamu unakataza jambo lile. Kwa hiyo jambo lile linadhuru, jambo lote linalodhuru halifai. Kwa hiyo wanajiingiza wenyewe katika kunini? Ila tahluka, wanasema katika kujiangamiza. Umeelewa? Sababu kufuturu imewekwa juu ya tende na nini? So mfunga yao iko pale pale, ila yale ulevi wanajiumiza wenyewe, atakuwa waambiwe. Wanajiumiza mwenyewe bwana, haitakiwi. Na hao wanaokula bila sababu yote wanapata madhambi, kwa sababu sasa hapa inategemea na nchi. Kama Unguja kula tu hao wanafungwa, au sio? Alivyoweka yule mwana Karume. Lakini kwetu huku ndio hivyo. Kwa hiyo wanapata, inabidi wapewe elimu na wanasema walipe haraka hiyo funga. Yaani ikiwezekana walipe haraka. Elewa vizuri. Madhambi wanapata kwa sababu ni katika nguzo zile tano, funga ipo, au sio? Kwa hiyo kama akishajua kama mimi nimefanya kosa, azilipe kwa haraka. Yaani sasa mtu mwingine, mtu kaamka tu akasema ile usifunge, utakuwa ulipe kwa haraka ile funga, sababu ni jambo katika jambo kubwa. Mwingine amalize moja.
Mtu amefunga Muislamu, lakini anauza vinywaji mchana, mfano juisi, labda maziwa, kahawa, anauzia watu mchana. Huyu hukumu yake ikoje? Lakini yeye Muislamu na amefunga.
Huyu anasema inategemea ile sehemu, labda ingekuwa labda sehemu ya wagonjwa.
Umeelewa? Haifai kuuza vinywaji mchana. Umeelewa? Kama hivyo kahawa nini. Labda sehemu kama ile sehemu kuna wagonjwa pale au wasafiri. Unajua kabisa hawa wasafiri sababu wao wamepewa udhuru wa kunini? Wa kufungua.
Huyu ameweka ofisi yake, watu wanakuja anawahudumia, wako hapo wanakunywa, yeye ndo muuzaji.
Na hiyo haitakiwi bila sheria maalum.
Na je, shekhe, nini hukumu yake mtu huyu ambaye anayefanya biashara hiyo na ikiwa yeye amefunga lakini anawauzia watu vinywaji ama vyakula mwezi wa Ramadhani, nini hukumu yake?
Hukumu yake ipo katika makosa, ila inategemea kama wanasema wenyewe, kama inategemea na ule uwezo wake. Kama maskini sana, basi afanye yale mambo kwa kujificha, kwa sababu kuna mtu mwingine tena uwezo ndo hana. Umeelewa? Na kwa kupatia kitu, lakini kwa siku hizi futari zipo nyingi, huyu sababu hana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu imekuwa kama ile mtu ule mlevi. Kwa mfano wewe unasema una familia yako, au sio? Una familia. Sasa ile familia uliokuwa na wewe, familia una watoto wanne. Lakini kila ukienda sehemu ukiomba kazi unanyimwa. Umeelewa vizuri? Sasa ikaenda ikaenda ukapata kazi sehemu katika ya kuuza, yani wewe ndio mlinzi wa pombe pale. Eh? Inatakiwa ufanye nini sasa? Inatakiwa uuze, ukae pale katika ile nini, lakini kwa kujificha. Baadaye uache ile jambo, ukipata kazi ya halali, na kila ukienda sehemu wala watoto huko unalinda mtoto wako asije kufa. Umeelewa vizuri? Lakini kwa siku hizi futari zipo nyingi bwana. Misikitini watu wanafuturisha na nini kila kitu. Bora mara 10 kuacha tu. Hukumu yake uache tu. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Maana usiingie katika madhara kabisa.
Sisi watu wengine, watu wadogo, kwa mfano tunatoka asubuhi nyumbani, majumbani mwetu, tunafanya shughuli kama hizi za hidima hizi, kufanya shughuli msikitini na nini, usafi na nini. Nini malipo yake? Manake tunafanya hapa, hatuna malipo yote katika dunia, tunajitolea. Nini malipo yetu kwa Mungu? Kwa sababu unawezekana ukatoka hapa, wakati mwingine unakuja asubuhi, unarudi nyumbani, mpango wa chakula huna, unahangaika, unaenda dukani, unakopa, unarudi nyumbani kuja kulala, asubuhi unatakiwa ufike tena.
Hizi khidma
Nini faida yake?
Kuja kufagia msikiti. Faida yake kubwa sana.
Hatujui faida.
Eh?
Hatujui faida kitu tunafanya.
Faida kubwa sana faida yake. Mtume anasema kuna siku moja alikufa yule mama msikiti, binti ya Mtume. Waswahaba wakalipotezea tu, kafa mtu mdogo. Wala nafikiri kafa mtu mdogo. Mtume anauliza anasema yule mama yuko wapi? Yule mama kafa wala. Amekufa yule mama. Na kaburi lake liko wapi? Mbona mjaniambia nyinyi? Nyinyi mnafikiri mtu mdogo yule? Yule mtu mkubwa sana, anaangalia msikiti. Eh? Kwa hiyo hukumu yake wewe bwana mtu mkubwa Sheikh Sharifu, una cheo kikubwa sana. Usiache jambo hilo. Usiache jambo hilo. Eh? Ni jambo kubwa sana.
Allah.
Tosha. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Shabalo. Majaliwa. Vidude sio nabekaje.
الحمد لله والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ممن نخاف بفضلك لطيف. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Vizuri.